Ya wajasiriamali huanzisha biashara ya duka bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kuanzisha hiyo biashara ya duka. Huu ni mwanzo mbaya kwa kuwa uchaguzi mbaya wa eneo la biashara ya duka unaweza kusababisha kukosa wateja wengi. Video hii nitaeleza vigezo 9 vya kuchagua eneo la biashara ya duka. Tunakuomba usubscribe huduma za Tan Business Channel ili uweze kuona video zetu zinazotolewa kila siku. Vigezo muhimu 9 vya kuchagua eneo la kuanzisha biashara ya duka. Vigezo muhimu 9 ambavyo hutumika kuchagua eneo la biashara ya duka ni kama vifuatavyo. Moja, kipato cha wateja. Moja kati ya vigezo vya kuchagua wateja ni kipato chao. Inabidi ufanye uamuzi kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, kati au mchanganyiko wa vipato. Mbili, eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya duka. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara ya duka uliochagua kuanzisha. Tatu, eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya duka. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya duka. Nne, eneo karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ya duka ni karibu na hospitali ambapo kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara ya duka. Tano, eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu ya soko ni eneo zuri kufungua biashara ya duka kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauzaji bidhaa na kadhalika ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara ya duka. Sita, eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara ya duka kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Saba, eneo karibu ya shule au vyuo. Eneo karibu na shule au chuo ni zuri kufungua biashara ya duka kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbalimbali. Nane, eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo zuri kufungua biashara ya duka kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. Tisa, eneo karibu na TRA, TANESCO au mamlaka ya maji. Kwenye ofisi za TRA, TANESCO au mamlaka ya maji ni maeneo mazuri kufungua biashara ya duka kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo ofisi kupata huduma mbalimbali. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo 9 vya kuchagua eneo la kuanzisha biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.